Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Sengerema ilianzishwa na wamisionari wa kanisa la Roman Catholic kutoka nchini Uholanzi mwaka 1952. Shule hii ilianza ikiwa na jengo moja lenye vyumba vya madarasa 4 na ofisi tatu za walimu, ikiwa na jumla ya wanafunzi 12 na walimu wawili. Ndugu mkuu wa mkoa, shule ya msingi Sengerema kwa sasa ina jumla ya vyumba vya madarasa 26 na ofisi 6 za walimu. Shule ina jumla ya wanafunzi 1961, wavulana 1028 na wasichana 933, ambapo kati ya hao wanafunzi wenye mahitaji maalum ni 251.
1,962 students, 253 special
Aidha, shule ina jumla ya walimu 47, walimu wa kiume 15 na walimu wa kike 32. Kati ya walimu hao, walimu 16 wanafundisha kitengo cha wanafunzi wenye mahitaji maalum.
teachers who teach over there, the special
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na shule hii kuwa na miaka 72 tangu kuanzishwa kwake, imekuwa na majengo chakavu, kitendo kilichowafanya wazazi na walezi na wadau mbalimbali waliosomea shule hii kuamua kufanya harambee siku ya mahafali ya wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi mwaka 2023 kwa ajili ya ukarabati wa shule hii.
16.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania, IGP Camillus Wambura, ambaye naye pia ni muhitimu wa shule hii, alialikwa kuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo na kuwakilishwa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Katika harambee hiyo, makusanyo yalikuwa kama ifuatavyo: fedha taslimu shilingi milioni 4,576,000, fedha za ahadi shilingi milioni 6,350,000 na ahadi ya mifuko ya saruji 54. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na jitihada hizo za wazazi na walezi walizozifanya, mkurugenzi wa shirika la Support School Fees Foundation, yaani NSSAFF la Uholanzi, aliamua kuungana na wazazi na walezi wa shule hii na wadau mbalimbali katika kukarabati shule.
So he's now giving a brief report about the fundraising, how it was done, how did it.
Hadi sasa vyumba 16 vinakarabatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali na darasa la kwanza ni kama ifuatavyo. Shule ilikuwa na malengo, yaani maoteo ya kuandikisha wanafunzi wafuatao: darasa la awali wavulana 46, wasichana 31, jumla 77. Darasa la kwanza wavulana 79, wasichana 62, jumla 141. Uandikishaji halisi: darasa la awali kwa sasa wavulana ni 72, wasichana 58, jumla 130, ambayo ni sawa na asilimia 168.8. Darasa la kwanza wavulana 75, wasichana 71, jumla 146, ambayo ni sawa na asilimia 96.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio baada ya ukarabati huu kukamilika ni: moja, kuongezeka kwa mahudhurio ya wanafunzi kutoka asilimia 90 ya sasa hadi kufikia asilimia 100. Mbili, kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi kwenye mitihani yao ya ndani na nje na ile ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule ya msingi Sengerema na jamii nzima ya shule hii unaendelea kuiomba serikali na wadau mbalimbali wa elimu kuendelea kuboresha miundombinu ya shule ya msingi Sengerema na kitengo cha elimu maalum. Mathalan, shule haina bwalo la chakula kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule, wazazi na walezi wa jamii nzima ya shule ya msingi Sengerema tunamshukuru sana mkurugenzi wa Support School Fees toka Uholanzi kwa jitihada zake zote za kuimarisha shule ya msingi Sengerema.
The special school, so supporting dining hall, the special school. I think did you go there to see it? I went there, but the kitchen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule ya msingi Sengerema, halmashauri ya wilaya Sengerema na shule yetu ya msingi Sengerema tunakushukuru sana kwa kukubali mwaliko huu wa kujumuika nasi katika tukio hili muhimu, kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi Na mazito.
Thank you so much.
Kwa pamoja tunasema asante sana, tunakutakia safari njema na karibu tena shule ya msingi.
Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda kuchukua fursa hii kuwasilisha shukrani zetu za dhati kwa heshima na kujitolea kwako katika kushughulikia masuala muhimu ya elimu katika mkoa wetu. Kupitia shirika letu la Support School Fees Foundation tumeweza kutekeleza mradi wa kuboresha majengo ya shule ya msingi Sengerema. Umuhimu wa kuboresha majengo ya shule hauwezi kupuuzwa, kwani hutoa mazingira bora ya kujifunzia kwa wanafunzi na kuhamasisha kujitolea kwa walimu. Hii inachangia moja kwa moja kwenye ubora wa elimu na maendeleo kwa jamii yetu. Tunapenda kutoa pongezi za pekee kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuunga mkono jitihada hizi za kuboresha elimu. Mchango wako katika kuimarisha miundombinu ya shule utaacha alama nzuri kwenye maendeleo ya elimu na maendeleo ya wilaya yetu. Tunataraji kuendelea kushirikiana nawe kwenye miradi ya baadaye na kuimarisha sekta yetu ya elimu. Asante kwa uongozi wako thabiti kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Eco Farming Organization ni shirika lisilo la kiserikali lenye makao makuu yake wilayani Sengerema, kata ya Nyampande, lililosajiliwa mwaka 2022 kwa lengo la kutoa mchango chanya katika maendeleo ya jamii. Tangu kuanzishwa kwake, limekuwa likifanya kazi na jamii mbalimbali, kutoa misaada, huduma za elimu, kilimo, mazingira, afya na miradi mingine inayolenga kuboresha maisha ya watu. Limekuwa likifanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, kwa mfano shirika la Support School Fees Foundation la nchini Uholanzi pamoja na serikali kwa kujitolea kwa dhati kuleta mabadiliko chanya. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kukarabati majengo 16 ya shule ya msingi Sengerema yenye thamani ya shilingi milioni 147. Kati ya majengo 22 ya shule ya msingi Sengerema na majengo 6 yaliyobaki yanatarajiwa kukarabatiwa hivi punde. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na ukarabati wa shule ya msingi Sengerema, shirika la Support School Fees Foundation linatarajia kukarabati vyumba 16 vya shule ya msingi Kasomeko, vyumba 9 vya shule ya msingi Galagalilo, na ukarabati huo utaanza kufanyika mara tu baada ya mvua kupungua. Ndugu mgeni rasmi, shirika la Support School Fees Foundation lina mpango wa kuziwezesha shule karabatiwa vifaa vya shule kama vile madawati na vitabu. Ndugu mgeni rasmi, baada tu ya kukamilika kwa miradi hiyo ya kuboresha mazingira bora ya kufundishia, shirika la Support School Fees Foundation, Eco Farming Organization na wadau mbalimbali wanao mpango wa kuanzisha miradi ya bustani za matunda, miti ya vivuli na ufugaji wa nyuki wenye lengo la kudumisha na kuimarisha lishe na uchumi mashuleni.
But also the pupils outside. I'm privileged to stand before you today as a representative of Support School Fees Foundation, deeply honored to address this esteemed gathering. Our collective journey has been marked by significant, significant achievements, particularly in the ongoing renovation of Sengerema Primary School. And I'm grateful for the collaborative efforts that have been brought us this far. In 2012, the inception of the Support School Fees Foundation aimed to provide young children access to quality education through individual scholarships. Although we encountered challenges securing funding for these sponsorships in my home country, the Netherlands, we navigated through difficulties. Recognizing the potential for a more profound impact, we shifted our focus.
From aiding individuals to supporting schools. Reaching institutions like Chamabanda Primary School and Juma Kiswani Primary School, providing education, clean sanitation and a safe environment for countless children. The uniqueness of your all-inclusive school in Sengerema, with its Dutch origin, and dedication to educating children in need of special care, deeply intrigued me. Determined to make a lasting difference, I embarked a mission. I started 1.5 years ago to secure funding, resulting in a transformative commitment from a Dutch organization last October. This organization is called Universitas Foundation. This generous contribution, visible on the banner outside with a meaningful logo, stems from a 104-year-old benefactor who's still alive. The logo represents the color green, which stands for a better world. The change of the color signifies building a better future. The brace sign symbolizes cooperation, tools for the kids who need it. Overall, we wish to create a safe place for the children with a handicap, to give them a better future and hopefully teach them how to be independent. However, I must emphasize that this project, as well as other future projects, cannot be accomplished single-handedly. We need the cooperation of all involved, including parents and the government. We kindly request parents' contribution for stationery costs on an annual basis. Make these small investments so your kids might have a better future, a future where they can be independent. Additionally, we appeal to the government for an allowance of even a percentage like 20% to make this project a joint venture that we work on together. This collaborative spirit extends to future projects like Igalagalilo and Kasameko. Challenges such as providing electricity to schools without it and ensuring safe roads, especially during the rainy seasons, lie ahead. Understanding the importance of investing in the future, I sought the assistance of my friend, Mr. Mafada Makonge, who has much knowledge of both education and agriculture to realize the community and ensure collective participation. While spending money may be facile, investing in the future requires thoughtful planning. A proposed school shamba would elevate educational institutions, fostering a culture of saving for future ideas and improvements. Agricultural projects are particularly significant in this part of Tanzania, and the idea of starting to learn about this at a young age is promising. Schools with large plots could benefit a lot by cultivating their land together with their pupils and after harvesting, reinvesting the profits in their schools. In conclusion, let us unite as a community, school community, and stakeholders to devise a comprehensive plan. Our collective focus should be on investing in our youth, the future of our country. May you all have a blessed day.